Kwa Harmonize tukizungumzia Kwangwaru ni moja kati ya hit ambayo imeenda sana akiwa na Diamond Platnumz kwenye record label. Nataka nipate zile feelings kama producer ambaye umeweza kushiriki kwenye hiyo kazi. Siku unasikia Harmonize anatoka WCB, ilikugusa kwa kiasi gani na wewe ulikuwa unaamini katika kipi kwenye hiyo hatua ambayo aliamua kuichukua?
Kwa binafsi, kwa siwezi kusema kwamba niliona ni sawa, sikuona ni sawa kwa sababu mimi najua kwamba umoja ni nguvu.
Nguvu, yes.
Alivyokuwepo pia kwenye timu kuna nguvu ilikuwepo. Kwa hiyo mtu mmoja anapoondoka lazima kidogo mwanze tena kujipanga kwamba kutafuta, kama unasema timu, labda mtu alikuwa kwenye timu, labda alikuwa anafanya vizuri kwenye timu, akiondoka pia unaona kwamba kutafuta namba yake tena mtu mwingine aliplace pale. Kwa hiyo kwangu na haikuwa sawa.
Oh, yeah.
So unataka kuaminisha watu kwamba kuondoka kwa Harmonize WCB kuna baadhi ya vitu vimepungua
Au vilitetereka wakati huo.
ambavyo mpaka sasa hivi havijarejea katika hali yake ya kawaida.
Kwa sasa hivi kwa sababu tayari kuna wasanii wengine.
Yes.
Kwa sababu alivyoondoka tayari ameondoka, yule alikuwa ni Harmonize. Kwa hiyo hakuwepo mtu kama Harmonize. Unajua kuna Harmonize, kuna Rayvanny, kila mtu ana kitu chake. Kwa hiyo anapoondoka mtu mwingine yule anakuwa ni yeye ameondoka.
Si ndio? Basi tuseme kwamba.
Kwa hiyo.